Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi iwe kwako ndugu yangu mpendwa sana, mwana wa Mungu ambaye unafuatilia darasa hili. Amani za Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwako. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako ambaye amenipa kibali cha mimi kusimama hapa kuyanena maneno yake matakatifu, ambayo maneno haya ni kwa ajili yako ndugu yangu. Yaani Mungu wa mbingu ametoa zawadi ya mtumishi wake kukupa maneno haya ya dhahabu katika kipindi hiki kizito cha nyakati za mwisho. Wapendwa, dunia iko katika kipindi cha nyakati za mwisho, kipindi cha maangamizi. Sasa maangamizi makubwa yajatokea ni kwa sababu tu wana wa Mungu, watu wa Mungu, waumini bado wamo wamechanganyikana na watu waovu. Sasa Mungu hawezi kuyaruhusu haya mambo, lazima kwanza kufanyike na kitu kinaitwa unyakuo au Mungu kwanza awaokoe watu wake. Sasa anayeleta maelekezo yote ya namna ya watu wa Mungu watakaosikiliza neno la Mungu wakaokolewa wasiingie katika maangamizi ya nyakati za mwisho ni mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa, anaitwa Nabii Eliya, ambaye ndio mimi ninayezungumza. Wewe nakukaribisha tena katika mfululizo wa darasa zetu nyingi ambazo tumezianza muda mrefu. Naamini kwa wewe ambao umekuwa mwanafunzi wangu umeshajifunza mambo mengi sana na Mungu amekufundisha kupitia kinywa hiki habari nyingi za nyakati za mwisho, hususan ile kampeni yetu tuliyokuwa nayo ya kuunganisha Waislamu na Wakristo. Kama ambavyo nimekuwa nikieleza katika darasa zetu zilizopita kwamba jukumu kubwa alilonalo Nabii Eliya ni kuwaunganisha wale wote wanaokiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Unajua Waislamu wanakiri kwamba Yesu ndiye Kristo, na Wakristo hao ndio wenyewe wenye imani yenyewe, wakongwe wa miaka 2000 iliyopita. Lakini kuna uadui mkubwa baina ya Waislamu na Wakristo. Lakini ndani ya Wakristo kuna madhehebu mengi, kuna ugomvi mwingi, kuna kutoelewana kwingi kwa sababu ya maandiko. Na ndani ya Uislamu hivyo hivyo. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu kuleta roho hii ya Eliya ni ili tutengenezewe familia moja ambayo ni ya wana wa Ibrahim, familia moja ya wana wa Ibrahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Malaki, katika kitabu kile cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6, anasema Mwenyezi Mungu kwamba angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Hili ni jambo zito, ni siku kubwa na ya kuogofya ambayo watu wataumia, watu wataangamizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza hapa kupitia mtumishi wake Malaki miaka 400 kabla hajaja Yesu Kristo duniani. Mungu anamfunulia mtu atakayeona miaka 2000 baada ya Yesu kuwepo duniani kwamba nini kitakachotokea kabla haijaja ile siku kubwa ya kuogofya ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba ataangamiza watu. Sasa atampeleka Eliya nabii, atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili asije akaipiga, ili Mwenyezi Mungu asije akaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo mimi nimekuwa nafafanua sana maandiko haya kwamba baba ni wale wanaoliitia jina la baba ambao ni Waislamu. Waislamu wanasema bismillah kwa jina la Baba Mungu, Baba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anaitwa Allah, au kwa Kiswahili lugha yake kwa Kiswahili inaitwa Mungu wa pekee. Yaani Allah ni Mungu wa pekee, ni Allahu, yani Mungu, the only God, ndio maana ya Allah. Yani baada ya kusema Allah kwa Kiarabu unaweza ukasema the only God kwa Kiingereza, au kwa Kiswahili ukasema Mungu wa pekee. Sasa hawa wanaoliitia jina hili, umenielewa vizuri, na wale wanaoliitia jina la mwana kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, hawa watu wataelekeana. Sasa yule Yohana Mbatizaji aliwageuza wale wanaolitia jina la baba wakawaelekea mwana, ambao walikuwa ni Wayahudi. Usilitie jina la Mungu Baba bure. Waliacha kuita jina la Yehova au Yawe, wakawa wanatumia jina la Adonai au Bwana, kwa sababu walikuwa watakiwi kulitaja jina la Mungu bila sababu za msingi. Kwa hiyo wakawa wanatumia neno Bwana, Bwana au Adonai.
Sasa kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuwaelekeza kwamba sasa hatutaitia jina la Baba, hatutatumia Adonai, sasa tutatia kwa jina la Yesu. Sasa kuna makambi mawili ambayo Nabii Eliya anatakiwa ayaunganishe, huyu amwelekee huyu na huyu amwelekee huyu. Kwa hivyo nilichokuwa nikisema ni kwamba Uislamu kwa nyakati hizi za mwisho hautakuwa umekamilika kwake kuingia peponi kama jakiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatoingia katika ufalme wa Mungu. Lakini na mpendwa mwana wa Mungu, nakwambia kwa haki kabisa, maneno haya uyasikie na uyaelewe, yani uyaelewe tu, una namna mpendwa wa Mungu, una namna. Kama wewe ni Mkristo unaamini kwamba Yesu ndio Kristo, hutaupata ufalme wa Mungu, hutaweza kushinda nguvu za giza mpaka uingie katika ufalme wa Mungu bila kumuelewa au kuiamini Qur'ani na kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunategemeana, lazima tuunganishe. Huyu anaunganisha habari za kimwili na huyu ni habari za kiroho. Kwa hivyo hapo ndipo utakuwa umebatilisha kifo, kwa sababu kifo ni kutenganisha mwili na roho. Hawa ni watu wa roho, hawa ni watu wa mwili. Sasa ili uishi milele lazima waungane hawa, Nabii Muhammad na Yesu Kristo, kwa sababu huyu ndio ana Taurati, huyu ana Injili. Sasa habari njema na amri za Mungu ziko hapa, ndipo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Paulo anasema adui wa mwisho atakayebatilisha ni nani? Ni mauti. Sasa huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ukatawala naye miaka 1000 wewe Mkristo bila kumkubali Nabii Muhammad, na wewe Muislamu bila kukubali kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Yani tuna kazi kweli kweli. Yani hii huduma ni, yani una namna ndugu yangu mpendwa, una namna, inabidi ukubaliane na mimi haya maneno ili uweze kuokoka. Sasa leo tumekuwa tunajadili mambo ambayo yako katika imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu ambayo shetani aliyafanya yakatufanya sisi tuwe imani mbili tofauti. Nimekuwa najadili moja baada ya jingine. Leo liko kubwa kuliko yote. Leo ndio tunaanza kujadili ile kubwa ambalo nimeandika hapa, mgogoro kati ya Waislamu na Wakristo. Migogoro midogo yote tumeimaliza, lakini umebaki mgogoro wa nature of God, asili ya Mungu. Mungu ni nani sasa ambaye tunayemwabudu? Waislamu Mungu anayemwabudu ndio watakao wanaomwabudu Wakristo. Hapo ndipo palipo matatizo. Sasa je, mada yetu sasa ambayo tunaanza kutembea nayo mpendwa, je, Yesu Kristo ni Mungu? Je, Yesu Kristo ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Au ni yote? Yesu Kristo ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Huu ndio mgogoro. Kwa mujibu wa Uislamu, Yesu si Mungu ila ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Qur'an kama ambavyo nimefundisha hapa. Lakini kwa mujibu wa Ukristo, Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Sasa na hapo kuna kwa sababu Mungu yuko katika nafsi tatu. Ni Mungu, mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu za Mungu ambazo zote ziko sawa. Sasa hii kitu kwa Uislamu haingii akilini kwa Muislamu yoyote yule. Uislamu unakiri kabisa kama ambavyo nimekuwa nikifundisha nguzo zote za imani za Kikristo iko sawa sawa. Swala liko kwenye nature of God. Sasa ili tuweze kuwa pamoja lazima tuelewane kwenye nature of God. Yaani hatuna namna, inabidi tuelewane. Kwa hiyo una namna, mpendwa msikilizaji, mpendwa mwana wa Mungu unanitiza, una namna, inabidi unisikilize tu. Yaani una namna, yaani inabidi unisikilize, unabidi unisikilize ili uweze. Mimi ndio Nabii Eliya. Huduma ya Mungu inapitia kwangu. Yesu Kristo kumuona mpendwa, lazima uwe umsikilize Eliya. Ile Mathayo 17 mstari wa 11, Yesu Kristo anasema Eliya yu waja kwanza, naye atatengeneza yote. Ufunuo 11 mstari wa 3, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii. Yaani unaponikataa kwamba mimi si Eliya, Hapo utakuwa una hoja ya kujenga. Ila kama imeshathibitikiwa kwamba spirit of Eliya iko ndani yangu, nafanya hii kazi, huna namna, inabidi unisikilize tu. Na kama hujaamini kwamba mimi ndio Nabii Eliya, mimi nakushauri ufanye utafiti na ujiridhishe kabla, kwa sababu muda wa kujiridhisha utakapofika, utakapoisha, utakuwa una namna nyingine. Kwa hivyo naomba twende pamoja juu ya mada hii ambayo ni nzito. Leo tunaenda kumaliza mgogoro kati ya Waislamu na Wakristo juu ya swala la uungu. Maana wengi walikuwa wananisubiri hapo. Lakini kabla sijaenda huku, kabla hatujaingia katika hili swala la kufahamu nature of God kuhusiana na Yesu Kristo kama ni Mungu au ni mwana wa Mungu, naomba kwanza tujaribu kuzitizama tena imani hizi mbili kama ambavyo tumekuwa tufanye marudio mpendwa, tufanye marudio ya yale ambayo tumekuwa tukijifunza. Jambo la kwanza tulikuwa tunazungumzia kwamba katika Uislamu Yesu Kristo cheo chake hiki ni Masihi, anajulikana kama Masihi wa Mungu. Na hili neno Masihi limo ndani ya Qur'ani mara 10. Na Ukristo ukisoma katika kitabu kile cha ile Injili ya Yohana sura ya kwanza yule mstari wa 41, Kristo maana yake ni Masihi. Kwa hivyo hatutakaa katika masuala ya majina, lakini msingi mkubwa wa Uislamu na Ukristo ni kwamba Ukristo ni imani, si dini. Yaani leo nataka uelewe kwamba Ukristo ni imani, si dini. Na imani ipi? Ni imani ya kukiri kwa moyo kwamba Yesu ndiye Kristo. Huo ndio Ukristo. Lakini tunaposema Uislamu, Uislamu ni yote mawili, ni dini na ni imani. Yaani usipoweza kutofautisha hivi vitu viwili, mpendwa, utaendelea kupotea na utaendelea kuhubiri uongo. Kwa sababu Yesu Kristo, kama sote tunakiri kwamba Yesu ndiye Kristo, yani jukumu la kupendana ni la lazima. Sababu Kristo Mungu ni pendo. Na Kristo yani ni mawaddatan wa rahma, ni upendo na huruma, ndio yani ibada ya Wakristo, ya watu wanaosema Yesu ndiye Kristo, ni mpende jirani yako kama unavyojipenda. Sasa mpendo mwana wa Mungu, hata Muislamu ni jirani yako. Yaani una namna, inabidi umpende. Kila mtu lazima umpende, ila yule ambaye anayesema Yesu ni Kristo, huyo tena ni mwana kabisa. Sasa hatuna namna, inabidi tukae tusikilize, tuweze kuelewana. Ninaposema Ukristo si dini, ni imani, nini maana yake? Dini ni nini? Dini ni sheria. Yaani dini ni sheria, ni mfumo wa utaratibu wa kanuni zinazowekwa ili watu waweze kuwa na mahusiano katika jamii. Lazima iwepo katiba inayounganisha hii dini, watu waweze kuelewana katika chini ya sheria mama ambayo wanayo kuwa nayo. Kwa mfano, TAG ni dini, EAGT ni dini, na dini katika Ukristo ziko nyingi leo hapa, yani na kila mmoja ana dini yake. Kwa hiyo tunaposema ana dini yake, tunamaanisha kwamba ana kanisa lake ambalo limesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ili uweze kusajiliwa kama huduma ya kanisa katika sheria za Jamhuri ya Muungano, jambo la kwanza lazima kuwepo na katiba, lazima muwe na sheria. Kwa hivyo dini haijasimama kama dini bila katiba, bila sheria. Wakristo wote wanaishi chini ya kufuata sheria zile za wanadamu, za nchi. Sote hapa tunaishi kwa kufuata sheria mama za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Ukristo wenyewe ni imani ambayo iko ndani yetu. Lakini tunapozungumza Uislamu, kwanza ni imani, ziko nguzo za imani, mambo ya rohoni yako ndani ya Uislamu, mambo ya rohoni. Lakini Uislamu pia ni dini, kwa maana Uislamu una Qur'ani. Hii Qur'ani ni constitution, ni katiba Ya Waislamu wote duniani. Wote duniani, masuala yote yanayohusu siasa, masuala yote yanayohusu uchumi, masuala yote yanayohusu utamaduni, masuala yote ya kiroho, katiba ya Waislamu ni hii. Kwa hivyo tunaposema kwamba ili Uislamu uwe dini katika dunia hii, lazima kuwepo na serikali ya Kiislamu, ambayo itakapokuwepo serikali ya Kiislamu lazima iendeshwe kwa mujibu wa hii Qur'an. Ndiyo ilikuwa kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ilifanikiwa mwaka wa 632 na serikali ya Kiislamu na Uislamu kama dini unaoongozwa na katiba ukawa umemalizwa na Waingereza baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1924. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1924 toka mwaka wa 632 baada ya Kristo, Uislamu sio tena kama dini, bali Waislamu wanaishi duniani kama imani, kwa sababu sheria zao hazifuatwi na Waislamu, bali wanafuata sheria ambazo ni hizi tunazotunga bungeni na ambazo zinasimamiwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo katika Uislamu tunasema ndiko dunia inakuwa katika dhambi inayoitwa shirki. Ukisoma ndani ya Qur'an, Surati Jathia ni sura ya 45 mstari wa 18 au aya ya 18, inasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma ja'alnaka, kisha tukakufanya wewe Nabii Muhammad, au tukakuwekea wewe Nabii Muhammad, au tukakuweka wewe Nabii Muhammad ala sharia, juu ya sheria, minal amri, miongoni mwa amri, fatabiha, basi nazifuate, basi ifuate hiyo sheria. Kwa hiyo Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, kama akiambiwa Nabii Muhammad, tunaambiwa Waislamu wote kwamba tumewekwa juu ya sheria ambazo zinatokana na amri zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu. Fatabiha, basi ifuate hii sheria. Wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake wote, hii Qur'ani kwao ni sheria, wanatakiwa kuifuata. Hawatakiwi kuhukumiwa na sheria kinyume na hii Qur'an. Yaani hivyo Waislamu wanaishi kwenye maisha ya kishetani kwa kufuata sheria za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa Uislamu ni dhambi, yani ni kosa, na kila anayefuata hizo sheria anaitwa kafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwa hivyo nusura ya Muislamu katika kipindi hiki ni kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo kwenye shahada ya tatu, ili awe na imani sahihi ya nyakati za mwisho, asiitwe kafiri kwa kufuata sheria za duniani. Inabidi amkubali Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, akiri shahada ya tatu, tuwe level sawa na Wakristo, tuendeshe sasa, tuanze kusaidiana kuangalia ni namna gani sheria za Mwenyezi Mungu zitasimama. Kwa hivyo Muislamu anayeishi hapa duniani anayekataa kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka na damu yake ilikomboa na anarudi kuhukumu ulimwenguni, huyu Muislamu anaitwa kafiri kwa mujibu wa Qur'ani hii. Anaitwa kafiri kwa sababu Uislamu ni dini, na kama dini haijasimama basi sisi Waislamu wote tuna kazi. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, hatukuamrishwa Waislamu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Kwa hivyo kazi ya Muislamu an aqimu din wala tatafaraku fi, ni kusimamisha hii Qur'ani iishi katika maisha ya wanadamu kama dini, kama sheria. Sasa Waingereza kupitia vita vya kwanza vya dunia waliiondosha hii Qur'ani, wakatuingizia secularism au demokrasia. Kwa hivyo dunia nzima sasa hizi upande wa Waislamu Wanahukumiwa na twahuti. Ukisoma sura ya 4 aya 60, Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut. Je, umewaona wale wanadai ya kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremka kwa Nabii Muhammad, wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremka kabla yake Nabii Muhammad, yuriduna an yatahakamu ila taghut, unawaona wanataka kwenda kuhukumiwa na shetani. Wakad umiru ayakfurubi, na wakati wameamrishwa kukataa hukumu ya shetani. Wayuridu shaitanu ayudhillahum dhalalan baida, shetani anataka kuwapoteza katika upotovu uliokuwa wa mbali kabisa. Kwa hivyo kwa Waislamu toka mwaka 1924 wamepotezwa na shetani kwa kukubali kuhukumiwa na wao, na huku wakidai kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Muhammad. Na Mtume Mwenyezi Mungu sasa sura 5 aya 44 anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwa hivyo Waislamu, ili Muislamu wa leo asiwe kafiri, nusura yake ni kumkiri, ni kwenda kwenye shahada ya tatu ya kumwamini, yani tunarudi kwenye imani, lakini imani hii ni imani ya kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo, inaitwa shahada ya tatu, kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa maana ya kwamba alizaliwa bila baba, kukiri kwamba Yesu alikufa na kufufuka na yupo hai kimwili na kiroho, na kifo chake tulizungumza darasa lililopita, wa rahmatan minna, kilisababishwa watu kusamehewa dhambi za asili. Kila mwanadamu anasamehewa. Kwa hivyo ile dhambi ya kufuru ya kuishi ndani ya darul kufuru ya miji hii inayofuata sheria ambazo sio za Mwenyezi Mungu, hii dhambi hii inasafishwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi naishi humu na wengine watu watakaofuata tunakuwa na ruhusa ya kuishi hivi. Otherwise tafuta Muislamu, hutaki kukaa humu mjini, kwa sababu Mtume amesema ana bariun min kulli muslimin yuqimu baina almushrikin, mimi sina dhamana, sichukui dhamana ya Muislamu anayeishi katika miji ambayo ni ya kishirikina, inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo ni kinyume na hii Qur'an. Sasa Muislamu asipomwamini Yesu kwamba atarudi kuhukumu ulimwengu, kwamba alikufa na kufufuka, kwamba roho yeye ni roho wa Mungu au alizaliwa bila baba kwa maana yeye ni mwana wa Mungu, yani Muislamu ni kafiri na anaingia katika moto wa Jahannam. Yani hii Waislamu waimeze wasiimeze, huu ndio ukweli. Kwa hivyo anayesafisha dhambi kwa Waislamu kuishi katika miji ya kikafiri, kusamehewa dhambi hii, kuanza upya kama Mtume alivyosema Uislamu utaanza upya, ni Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam, kama Qur'an ilivyosema, wa innahu la ilmu lisa, na weye Isa ndiyo ishara ya kiyama. Atakayemkiri kwamba yeye yu katika imani hii ambayo ndio misingi, huyo Muislamu ameokoka. Hapa ndipo tunapounganikia sasa. Lakini nikija katika Ukristo, Ukristo ni imani. Imani gani? Ya kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Huo ndio Ukristo. Naomba nisome katika maandiko. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 22 unasema kwamba, nasoma kama ilivyoandikwa, ni nani aliye muongo? Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yeye amkanaye Baba na Mwana, huyo ni mpinga Kristo. Tunaposema Yesu ndiye Kristo, tunamaanisha kwamba umekubali, kwa sababu Yesu wako wengi. Wakati Yesu anakuja duniani pale Israel, alikuwa anatumia jina la Yashua. Sasa hawa kina Yashua walikuwepo wengi, lakini wale mayashua sio Makristo. Hata leo watu wanaoitwa Jesus ni wengi, wapo watu. Mimi nawajua watu wanaoitwa Jesus.
Wapo watu wanaotumia jina anaitwa Yesu, mtu anazaa mtoto, anazaa mtoto wangu anaitwa Yesu, wapo. Lakini yule mtu anayeitwa Yesu, yeye siye Kristo. Kristo ni yule Yesu ambaye alizaliwa bila baba, akafa msalabani, akafufuka pale msalabani, akashinda mauti, akapaa mbinguni, yupo hai kimwili na kiroho, yupo katika mkono wa kuume wa kulia wa Baba, na atarudi kuhukumu ulimwengu. Kama kuna mwanadamu huyo anaitwa Yesu, basi huyo ndio Kristo. Hii ndiyo imani. Hii ndiyo imani ya Kikristo. Kwa hiyo hivi ni vitu viko ndani. Paulo anasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ametuokoa kwa yeye kufa msalabani na kufufuka, ametuokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza ni zipi? Ni ile nature of sin, ni ile power ya shetani aliyosababisha tukalaaniwa na Mwenyezi Mungu katika Eden kutokea kwa babu yetu Adam na Hawa. Sasa ukikiri kwamba Yesu ndiye Kristo, manake umefanyika, umezaliwa mara ya pili. Paulo anasema sura ile ya 10 mstari wa 9 asema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kupata haki ni kwa kuamini katika moyo na kukiri kwa kinywa. Kama mimi ninavyozungumza hivi, mtu akisema, akidoubt, yani mtu akiwa na wasiwasi na haya maneno nayazungumza, we ni Mungu, we una hukumu. Yani mtu anazungumza hivi, amekiri ndani ya moyo wake haya maneno, alafu we unakuwa na wasiwasi na we ni nani? Huu ndio wokovu. Huku ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ukisoma katika ile Injili ya Yohana, zile habari za Yesu Kristo alivyokutana na yule mfarisayo anaitwa Nikodem. Hebu tusome pale katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza, sema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodem, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa Yesu Kristo alikuwa anazungumza science hapa. Sasa mtu akisoma andiko hili anadhani kuzaliwa kwa maji ni kwenda kumzamisha, kumbatiza kwa maji. Kuzaliwa kwa maji ni ule uzaliwa wa kwanza wa baba na mama wanapokutana, zile sharing of sperms baina ya mwanamume na mwanamke ni maji yale. Kwa hiyo maji yanapoingia katika fuko la uke la mwanamke, yameingia mle maji, ndio yanafanyika kuwa damu, kuwa pande la nyama, unavishwa mifupa. Baada ya miezi 9 unazaliwa. Hapo umezaliwa kwa maji. Huo ni uzaliwa wa kwanza. Sasa unatakiwa ufe na Yesu msalabani kiroho, alafu ufufuke na Yesu msalabani. Hapo ni uzaliwa wa pili wa kiroho. Hapo unaitwa wewe mwana wa Mungu. Yaani wewe unakuwa umefanyika kuwa mwana, umezaliwa kwa mara ya pili.
Na hapo ndipo wewe utasema Yesu ndiyo Kristo, na wewe ndio huyu, wewe ni Mkristo, mfuasi wa Yesu Kristo. Sasa huu Ukristo ni imani. Ukristo ni nini wapendwa? Ni imani ambao ndio uokovu. Kwa hiyo mtu akisema ameokoka, maana yake ametolewa na Yesu Kristo kwa yeye kufa msalabani katika nini? Katika ile nature of sin. Ametengenezewa sasa, ana connection ya kwenda kiroho kuongea na Mungu Baba. Sasa baada ya hapo, haya mambo ni ya kiimani, ni ya kirohoni. Ukristo ni vitu vya rohoni. Lakini wale wasomi wa dini, wasomi wa vitabu, wasomi wa New Testament, wa Agano Jipya, wakasema sasa baada ya hapo wakaweka kanuni zao. Moja, wakasema kwanza uongozwe sala ya toba. Yaani watu wakatengeneza mambo yao sasa kwamba sasa unatakiwa uongozwe sala ya toba. Pili, ukabatizwe kwa maji mengi. Tatu, uwe na baba wa kiroho, mwalimu wa kukufundisha imani. Hizi ni kanuni zilizoongezwa na watu kupendezesha, lakini sio necessary kwamba vinaweza vikamdisqualify mtu ambaye amefanya hivi vitu kiroho na Mungu anamshuhudia humu ndani, afu ukamdisqualify. Hamna kitu cha namna hiyo. Ila watu wametengeneza tu ili shetani, ili kutengeneza namna ya kutengeneza matabaka. Hawa waseme ubatizo maji mengi, hawa katei hamna maji mengi, hawa wajiite kundi hili na wajiite hii. Divide and rule. Hizi mambo ya usomi ambao unaotengeneza division katika watu. Lakini msingi wa Ukristo ni kufa na kuzaliwa kwa mara ya pili. Kwanza unazaliwa kwa maji kama mwanadamu, alafu unazaliwa kiroho. Sasa hizi kanuni tulizojiwekea sizikatai, ziwepo, lakini usimdisqualify mtu eti kwa sababu hajabatizwa na maji mengi, eti kwa sababu hujamuongoza sala ya toba, eti kwa sababu hana baba wa kiroho. Unamdisqualify vipi wewe? Wewe unajua katika moyo wake kuna nini humu ndani? Wewe wakati anashuhudia unaweza ukaelewa. Sasa kwa maana hiyo, sasa huyu Mkristo na huyu Muislamu imani yetu ni moja. Yaani wewe Mkristo huna sababu ya msingi ya kusema Muislamu aliyeyakubali yani niliyoyafundisha hapa kwamba sio ndugu yako katika imani. Yaani wewe utakuwa una kiburi na utakuwa wewe lazima utupe katika moto wa jahannam. Kwa wewe Mkristo ambaye utaendelea kumkataa Muislamu. Yaani kwa maelezo haya, huu Mkristo una option ya kumkubali Muislamu anayesema Yesu ndiye Kristo. Huna option. Kwa sababu umefundishwa hata lazima tuzichunguze roho. Namna ya kuzichunguza ni roho, ni neno moja tu. Yule anayesema Yesu ndiyo Kristo, huyo ni mwana. Hakuna namna nyingine. Maandiko ndivyo alivyosema. Tuzichunguze roho. Roho unaichunguzaje? Maneno yamewekwa wazi. Andiko liko wazi. Yule anayesema Yesu ndiye Kristo, huyo ni mwana. Kwa hivyo msingi wa Ukristo ni mtu kusema Yesu ndiye Kristo. Yaani mtihani wa wanadamu kama Qur'ani ilivyosema, walinajalau ayatan linas, mtihani wa wanadamu kwa Yesu Kristo ni kufa na kufufuka na damu yake kukomboa ulimwengu. Huo ndio Ukristo. Na kwamba ni mwana wa Mungu kwa maana alizaliwa bila baba, lakini yuko hai kimwili na kiroho na atakuja kuhukumu ulimwengu. Haya ndiyo yaliyoko huku, ndiyo yaliyoko huku. Sisi ni ndugu, whether you like it or not. Na atakayekataa maelekezo haya, mimi nawaambieni kwa jina la Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, wewe unaingizwa katika shimo la moto wa jahannam. Hata uwe askofu, uwe mchungaji, uwe una PhD ya divinity, uwe una theology za vyuo zaidi ya 100, wewe ni motoni, utachomwa katika shimo la moto wa jahannam. Mungu kabla hajaangamiza wana wa Israeli alimpeleka Isaya, alihubiri akiwa uchi. Sasa wewe ni dharau, mimi naye azungumza haya mambo, lakini nataka nikwambieni ukweli. Mtu mwenye roho wa Mungu, mwenye Kristo, mwenye upendo, hapa tumeelewana, wewe na Muislamu ni ndugu. Usianze kuleta sijui mambo ya kuongoza swala ya toba sijui nini, hayo mambo mengine tengenezeni tu, lakini Ukristo ni kusema Yesu ndiye Kristo.
Hizi kanuni zingine zimewekwa tu, lakini hazimdisqualify mtu. Sasa kwa maana hiyo sasa, kwa upande wa Yesu ni hizi, kama hii misingi tumekubaliana. Sasa usilete sijui anaitwa Yesu, huyu anaitwa Isa, huyu sijui. Hayo mambo mengine ni ya kishetani. Kama utayashikilia hayo, hayo ni mipango ya shetani. Alizaliwa sijui chini ya mtende. Nimekwambiaje? Ishu sio jina, ishu sio amezaliwa wapi. Ishu ni kwamba huyu mtu ni Kristo, ni Masihi. Huyu mtu ni Masihi. Qur'ani inasema neno Masihi na ukitumia neno Masihi, huyu mtu alizaliwa bila baba, ndio. Huu ndio msingi. Amezaliwa sehemu gani? Jina lake nani? Doesn't matter. Ndio maana wewe unasema kwa jina la Yesu, Mwingereza anasema in the name of Jesus. Sasa akitokea mwingine anasema in the name of Isa, unakuwa na hasira kwa sababu ni Mwarabu, kwa sababu anavaa kanzu. Wewe usilete kiburi, hii imani ukuifia wewe. Huu kuwekwa msalabani pale. Wewe umezaliwa kwa neema tu, umekombolewa kwa neema, usilete kiburi. Huna hati miliki na imani hii wewe. Wewe umeikuta Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote akamtoa mwanawe pekee. Sasa wewe unataka kuwa na hati miliki kwa Yesu Kristo wa kwako peke yako? Acheni mambo yenu bwana. Yesu wetu sote. Sasa maisha ya Ukristo ni maisha ya rohoni, lakini maisha ya Uislamu, Uislamu ni dini, ina sheria mpaka mavazi, ina sheria mpaka lugha, ina sheria mpaka pa kuelekea, na hizi sheria zote ni unique kwa dunia nzima. Ni dini, ni sheria. Ila Ukristo ni wokovu, ni imani, ni kuzaliwa in spirit, not in flesh. Sasa mgogoro ambao unaotuletea shida sasa tusiwe imani moja ni nini? Huu, je, Yesu Kristo ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Ndio darasa letu linalofuata sasa. Kwa hivyo darasa hili ni muhimu kwa sababu ndio la mwisho. Tumemaliza migogoro yote ya Waislamu na Wakristo. Sasa tunaposema Uislamu ni dini, kwa sababu Yesu Kristo anakuja kusimamisha ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Na kama unataka uzima wa milele, Yesu aliuliza, ili kama unataka uzima wa milele lazima uzishike amri. Kwa hivyo amri, tunaposema kuzishika amri, manake tunataka tuifanye Ukristo kuwa sasa dini ambayo tunasema sasa hapo ndio tunatafuta ufalme wa Mungu. Mathayo, ile Injili ya Mathayo sura ya 20 mstari wa 14 inasema again, tena Injili ya ufalme wa Mungu itahubiri. Sasa tunahubiri kuufanya Ukristo sasa kuwa dini, kwa maana we are looking the government system in this world ya wana wa Ibrahim, kama Isaiah alivyo prophesize kwamba Jesus Christ, the government system, the government will be upon his shoulder. Atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, mamlaka yote mbinguni atakuwa juu yake. Sasa usiseme hii serikali ya Jamhuri ya Muungano ni mamlaka ya Mungu kwa sababu haimtambui Yesu kama ndio Bwana, kwa sababu mamlaka yote mbinguni na duniani yako ndani ya Jesus Christ. Na Qur'an inasema waja'alu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, yoyote atakayemfuata Yesu Kristo toka wakati huo mpaka siku ya mwisho, ila yaumil qiyama, huyu ndiye atakayetawala katika dunia hii. Kwa Waislamu wametawala dunia hatua ya kwanza kwa sababu Mtume alimkubali kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo hapa hatuna mamlaka, yani hii serikali ya Tanzania na serikali zote duniani sio mamlaka za Mungu. Mamlaka yote ya Mungu ni ile inayotambua kwamba Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo, na inafuata sheria za Mungu ambazo ziko katika Taurati ambazo ni amri 10. Kama ipo hiyo mamlaka tutaiheshimu. Lakini hapa tunaishi kama vile Waisraeli walivyoishi chini ya Pilato au wana wa Israeli walivyokuwa kwa Farao. Haya ndiyo maisha tunayoishi. Tuko kwenye Babeli system of life, lakini sio maisha ya kimungu. Hatuna mamlaka ya Mungu hapa. Sasa Yesu Kristo anarudisha mamlaka ya Mungu, na kabla yeye hajaja, kwanza mtangulizi wake ni Elia, atatengeneza yote. Sasa tuingie sasa kwenye ishu ya Yesu Kristo ni Mungu. Yaani hii ndio nilikuwa natengeneza njia. Nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa natengeneza njia kwamba sasa tunaingia kwenye hatua ya mwisho.
Ya kuangalia, je, Yesu Kristo ni Mungu au ni mwana wa Mungu, au ni yote ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Usikose sehemu ya pili ya darasa hili. Mpendwa, ubarikiwe sana. Amen.